Uko mahali gani ukijua aliyekuokoa? Kuwa na uhakika na aliyekuokoa. Wengine wameokolewa na wanadamu, ndio maana wanawatumikia wanadamu. Wengine wameokolewa na wachungaji wao, ndio maana wanawasikiliza wachungaji wao kuliko kumsikiliza Roho Mtakatifu aliye ndani ya mchungaji wake. Sijui unanielewa? Kama aliyekuokoa ni mchungaji wako, manake utaepuka usitende dhambi mbele yake ili ukaitende nje au mbali na yeye, ukijua umemficha mchungaji wako. Kama unamwogopa mama mchungaji, unamwogopa katibu, kwa sababu unajua ndiye mwangalizi wa kwanza, ndiye anayewajua, anawafahamu hata kwa sura. Oh, nataka nikwambie, acha kupoteza muda wako. Yupo Yesu aliyeokoa, yupo Yesu anayeokoa, ndiyo tunasema habari zake. Oh, hata kama unapita kwenye mazingira namna gani, jua ya kwamba aliyekuokoa sio mwanadamu. Sijui unanielewa? Ninajenga msingi ili unielewe. Sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unatarajia nini Yesu akufanyie? Unatarajia kitu gani? Aliyekuokoa, mmeweka makubaliano gani? Mmepatana nini? Ana wajibu gani kwako na wewe una wajibu gani kwake? Hujanielewa? Ungemshangilia Yesu. Haleluya! Inawezekana hujaelewa. Nasema kila mahali palipo na makubaliano ya ushirika wa aina yoyote, pana wajibu wa aina mbili: wajibu wa yule anayekupa majukumu na wajibu wa kwako unayepokea majukumu. Sijui unanielewa? Haleluya! Sikiliza, ninaposema kuwa na uhakika na aliyekuokoa au kuwa na imani na aliyekuokoa, manake kuokoka kwako ni mpango wa Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Hivi ulivyo wewe huko kanisani, tunamchezea Bwana Yesu, tunamfurahia Bwana Yesu. Oh, ni mpango wa Mungu kabla ya wanyama wote na misingi ya ulimwengu, ili liumbo ili kuitwa dunia. Bwana alikusudia wewe uwe mtakatifu sawasawa na mapendo yake mwenyewe aliyotaka yeye, kwamba kiumbe kitakachobeba sura na mfano wake kiwe kinafanana na yeye na ni kitakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Unasemaje mafuta yanatakasa wewe? Haleluya. Unasemaje wewe mafuta yanasafisha dhambi? Unasemaje ukibeba udongo ukaupeleka nyumbani unafanikiwa? Unasemaje kitu cha namna hicho? Anasema alikusudia uwe mtakatifu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Yesu Kristo. Kwa nini? Manake njia ya mwanadamu ndiyo ilimfanya mwanadamu apoteze hiyo haki. Kama njia ya mwanadamu ilimfanya apoteze hiyo haki ya kuwa mtakatifu kama Mungu alivyokusudia sawasawa na mapendo yake, akatufanya sisi sasa kama tukiacha njia ya kuwa watakatifu, maanake nini? Tufanywe kuwa wana wa Mungu katika Kristo Yesu sawasawa na uradhi, maanake sawasawa na utashi wa Yesu Kristo mwenyewe, sio kwa kulazimishwa ili wewe ufanyike kuwa mtakatifu, no, kwa sababu ya utashi wake yeye wa kukubali afanyike kafara, afanyike sadaka ili akupate wewe uliyekuwa haustahili, uliyepewa njia nyoofu ukaiacha ukaenda nyingine. Lakini akasema ni ili mwanzo, tangu mwanzo nilitaka Mwakalebela, Mwatebela, mwanani mwanani awe mtakatifu. Sasa kama amepoteza hiyo njia yake, namfanya awe mwanangu katika Kristo Yesu. Alafu unaniambiaje? Hakikurudisha kwa upanga, unasemaje? Nakuuliza, tulipoeleza neno kuhuruku, nikakwambia tafsiri ya neno kuhuruku ni nini? Kwamba haijalishi nilikupiga kwa kitambo uliponiacha, lakini nimekuita wewe uu wangu Yakobo mtumishi wangu, uu wangu Israeli, nimekuita, nasema usiogope. Manake katika huko ulipoiacha ile takatifu ya Bwana kama alivyokusudia mwanzo, manake alipokugeuza njia katika pendo la Kristo alikufanya uwe mwanae. Manake anapokutazama anatazama Yesu Kristo ndani mwako. Kama unajua uko mahali hapa Yesu Kristo hajaumbika ndani mwako, leo anza upya, kwa sababu ni ibada ya mwanzo mpya wa mwaka.
Amen.
Nasema anza upya ili ujenge kiu ya kutembea na Yesu mwaka mzima na uwe mwana.
Wa maisha yako mapya katika Kristo Yesu, kwa sababu hujui saa wala dakika ambaye anakuja kulichukua kanisa lake. Hujui mwana wa Mungu. Jambo la pili, kuwa na uhakika na unayemtumikia. Nimesema kuwa na uhakika na aliyekuokoa. Sasa nasema kuwa na uhakika na unayemtumikia. Kwa nini nasema unayemtumikia? Tunao watumishi wengi hapa madhabahuni na wengine ni watumishi wa Mungu wako nje. Hata aliye ofisini naye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakukupeleka mahali ulipo kwa bahati mbaya. Pale mahali ulipo kuna watumishi wake, kuna watu wake. Kama ni hakimu, kama ni mwanasheria, kama ni mwalimu, ni daktari, umepelekwa pale. Umepelekwa pale ili usave purpose, usave kusudi la Mungu alilokupelekea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama hujajua aliyekuita, utakuwa unapoteza muda, kwa sababu utatumika kwa matakwa yako mwenyewe. Alafu utakapoenda mbinguni atakuuliza, nilikupeleka pale uweze kuifanya kazi yangu, lakini nilipofika pale ukayafanya mapenzi uliyoyaona yanakufaa. Kwako wewe daktari unapokea hela ili utoe mimba. Is that the purpose? Ndilo kusudi alilokuitia? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni fundi, wewe ni fundi, ni fundi ujenzi, ni fundi wa aina yoyote. Wewe ni mtumishi mahali popote pale, umepelekwa mahali kwa sababu. Je, do you serve? Je, unatumikia shauri ambalo Bwana amekuitia? Uko kanisani, mtu wa Mungu, lakini kila ukisikia mawimbi kidogo unaanza kusema mimi nimechoka na maneno ya kanisa hili. Sikiliza, maneno yapo kwa sababu yapo yanakuimarisha. Ukiona unamtumikia mtu umepoteza, utapewa mshahara, utafanya kazi ya bure.